Ũtarĩ network kana? Oh, ta reke ndagĩka 5 ngũhũrĩre.
Nilienda hospitali siku tarehe 21 huko Maragua level 4. Nilikuwa nimeandikiwa sindano ya tetanus, na after kudungwa sindano nilianza kufura mkono the next day, na kurudi shule nikaripoti kwa mwalimu mkono inafura after kudungwa. Nikapewa ruhusa niende huko waangalie shida ilikuwa nini. Nilienda na nikampata daktari. After kupata daktari nikampea kadi yangu, akaingia kwa injection room, nikamgoja hapo nje mpaka nikachoka na sikumuona tena. Kutoka hiyo siku wakakaa na kadi yangu wakakataa nayo. Nikakaa hapo nje nikachoka, mimi nikaenda nyumbani. Sasa after kurudi siku ya pili tukarudi na mwalimu na wanafunzi wenzangu. After kurudi wakakaa kama wanatudharau. Tukakaa huko, alafu nikapelekwa hospitali ya private na mwalimu. Tangu wakati huo mkono ikaanza kufura, ikaendelea kufura, ikafura kabisa. Nikafura hadi mguu. Hiyo side yote ya left shida zikaanza, hata vyenye siwezi kanyanga chini, kuganda usiku. Na sasa bado sijaenda shule na bado masomo inaendelea, na ningeomba kurudi shule haraka.
Na Kiswahili tu.
Mwangi is our student. And that is why we are greatly concerned about his health. He has been treated in Maragua Government Hospital, and the problem has been escalating since that time. And we got concerned. That is why we came today to see the progress. Yeah. The Ministry of Education, my prayer is that they would intervene when such matters arise concerning our students, because sometimes some of them have no voice unless the teachers speak out. That is why I came out to defend the cause of this boy.
Ambaye alienda hospitali akihitaji kupewa injection ya tetanus, na wakati alidungwa hiyo sindano ikareact na mwili yake, na baada ya kurudi kwa hiyo hospitali Maragua Hospital wakampeleka hivi kama hakuenda huko kufanyiwa matibabu. Sasa ndio sasa unaona amekaa hapa, mkono upande moja na mguu upande wa left yote imefura na hawezi akatembea vizuri. Na wakati tulienda kuinquire huko, wanasema Mwangi hawajui, hawajui, hawajui. Kwa hivyo tunataka serikali ya education, Ministry of Education iweze kuchukua hatua kali kwa yule alifanya hiyo kazi na wampatie haki yake, na ili aweze kupona na ile gharama ataenda waweze ku reimburse na ili Mwangi aweze kurudi shule. Otherwise naomba hivyo sababu najua ni wengi ambao wanaenda wanatibiwa na dawa ambayo si wafaa na mambo mengine, lakini wananyamaza nyumbani sababu hawana uwezo. Tungetaka hii iwe funzo kwa wale madaktari ambao hawako serious na kazi yao.